Amepandishwa kuwa mkurugenzi. Baada ya Magufuli kuingia, akabadilisha mfumo, akaanza kuteua wakurugenzi wanaitwa kwa mikeka, inaitwa mkeka. Ni neno maalum sana. Mkeka.
Mkeka.
Kwa hiyo kwa discretion yake, kwa upenzi wake.
Ndio.
Unashangaa tu akateua watu 70% waliokuwa wameenda kura za maoni za CCM wakashindwa, ndio wakateuliwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Na ndio maana watu, kila mtu akawa anaenda kugombea. Wengine unamuuliza, wewe naye unaenda kugombea ubunge? Kaka, mimi siendi kugombea kushinda, natangaza jina langu tu ili nionekane, ili mkeka ukitokea ni wemo.
Na mimi ni wemo. Sasa
Kwa hiyo mazingira hayo na imagine mkurugenzi huyu ndio returning officer. Huyu mkurugenzi aliyeteuliwa na rais ni mwana CCM, wengine ni wajumbe wa NEC, wengine ni nini, alafu ni returning officer. Na katiba na sheria zilizopo at least zinasema asiwe mwanachama. Sasa huyu ndio anakuja kunipa fomu mimi ya kugombea. Huyu ndio unategemea akutangaze, huyu ndio unategemea apitishe ratiba yako. Ni mwana CCM, anakaa kwenye kikao cha CCM usiku, alafu mchana anakuja itakutendea haki. Ulishawahi kuona wapi hilo jambo?
Sasa hapo
Kwa kilichobadilika ni hicho. Na ukimaliza mimi nitaendelea na hii sijasahau hapa nini kilichotokea 2019 tuje 20 tuje 24.
Sawa. Sasa kabla hatujafika huko, mimi naomba kuuliza kwenye swala la maridhiano ambayo mliyafanya.